Kubwa jamii ambacho inatakiwa kujua, kwanza wanatakiwa elewe kujua kuna upofu upo na unaathiri kiasi kikubwa, sio Tanzania peke yake, dunia nzima kwa ujumla. Tunachojaribu kuambia wananchi kuwa wasisubiri wakakaa nyumbani mpaka ile hali kidogo inakuwa sio nzuri ndo anakuja hospitali.
Tuongee hapa dokta, nchi ikusikie.
Kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanaanza bila kuwepo na dalili zozote katika hatua za awali. Mpaka inapofikia mwisho mtu anapoona kuna dalili zinaanza, yeye anafikiri ndo mwanzo wa ugonjwa, kumbe ugonjwa umefika katika grade ya juu sana ambayo inashindwa kutibika. Kwa mfano kuna ugonjwa wa macho unaitwa glaucoma. Glaucoma ni ugonjwa wa macho ambao unaanza bila kuwa na dalili zozote katika zile hatua za awali. Hii glaucoma ni pressure ya macho. Mwanzo kabisa kunakuwa hakuna dalili zozote, lakini hapo baadaye dalili zinapoanza kujitokeza, mgonjwa anaposema aende hospitali, kunakuwa na uwezo kiasi kikubwa cha uono kimepotea, na kawaida huwa hatuwezi kukirudisha, isipokuwa tunazuia kile kilichobaki kiendelee kubaki, lakini kile kilichopotea kinakuwa permanent.
Hapo hapo dokta, malizia kumalizia kwanza.
Sasa basi, kama utafanya vipimo mapema, tunaweza kugundua huo ugonjwa mapema ukaweza kuzuilika.
Good morning. Habari za asubuhi.